Kwa wafuatiliaji wazuri waliokuwa wakifuatilia usajili wa Simba na kujua nani ametoka nani ameingia, basi bana watakuwa wameshakwisha kujua kwamba katika wale mastriker, nazungumzia washambuliaji, basi ni nani alitoka. Kwa kumbukumbu zangu, basi mimi nakumbuka ametoka Mganda Matatizo Emmanuel Okwi, lakini pia Adam Salamba. Of course bana, kwa walioingia wameingia mastriker watatu. Mstrika wa kwanza ni Mbrazili akitokea vyema kwa uzuri kabisa pale Brazili. E bana, hapa namzungumzia Wilker Henrique da Silva. By the way, pia tumeona striker mwingine ambaye aliingia katika kikosi hicho cha Simba, kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, basi ni kutokea pale TP Mazembe, namzungumzia Deogratias Kanda ama Deo Kanda. Lakini striker mwingine ni kutokea hapa hapa katika viwanja vya TZ Tanzania. Hapa namzungumzia Miraji Asumani Sheva huyu bana. Basi mimi na timu yangu ya Dream Online TV tukakaa tukatafakari tukagundua kwamba nani ambaye anaweza kawa amechukua mikoba ile ya Emmanuel Okwi ambaye alishindwana na Simba kuweza kuendeleza mkataba, kwani alikuwa akitaka pesa ndefu kidogo, ambapo Simba waliona so issue, hebu ngoja tumwachie na yeye akatafuta akafanye yake, afu sisi tusajili wa kwetu. Sasa wengi wakawa wanajiuliza kwamba hapo katika washambuliaji watatu walioweza kusajiliwa hapa namzungumzia Deo Kanda, Miraji Athumani pamoja na Wilker Henrique da Silva. Japo ni muda mchache sana wamecheza mechi chache, lakini pia tumeshakaa na kuona ambaye at least anaweza akabeba mikoba ama akamrithi Emmanuel Okwi, basi atakuwa ni nani? Watu wakabishana, wengine wakawa wanasema bana ni Deo Kanda kwa asilimia kubwa, lakini baadaye katika kuja kufanya takwimu basi aisee, kura nyingi ama asilimia nyingi za kutosha zimemwangukia Sheva. Imekaa vipi kwamba Miraji Athumani yeye amewezaje kuangukiwa na kura nyingi? Sports Lady Ray Kavishe, hii hapa ni Dream Online TV. Hebu twenzetu nikakudadavulie ama nikakupe pointi ambazo tumekaa tukazitafakari, inaweza ikakaa vipi kwamba Sheva ndo yeye anaweza akachukua ama amechukua mikoba ya Mganda Emmanuel Okwi, japo tunajua Okwi alikuwa ni moto kutupilia mbali. E bana, machungu ya kidonda cha mashabiki wengi wa Simba cha kumpoteza striker wao kipenzi Emmanuel Okwi ambaye ni raia wa Uganda bana, yanaanza kupoa kutokana na uwepo wa striker Miraji Athumani ama Sheva. Awali kabla ya Miraji bana, wengi walijua kwamba striker Mkongo Deo Kanda bana ndiye angechukua mikoba ya Okwi aliyetimkia Al Ittihad kutokea kule Misri, lakini imekuwa kinyume chake na sasa wanamtazama Miraji Athumani Sheva kama mtu wao muhimu katika kuwapatia matokeo mazuri. Miraji ambaye kwenye kikosi cha dhahabu cha Simba kilichotwaa ubingwa ABC Super 8 Cup 2012 basi alionyesha kwamba anafaa kuchukua mikoba hiyo, kwa sababu yeye ni baada ya kuisaidia timu yake hiyo ya Simba. E bana, pia kama tunavyokumbuka alionyesha kwamba anafaa kuchukua mikoba hiyo baada ya kuisaidia Simba kupata sare ya bao 1-1 kwenye mechi yao dhidi ya UD Songo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini wakatolewa kwa sheria tu, hawakufungwa. Simba walitolewa kwa sheria ya bao la ugenini. Lakini Dream Online TV tulichukua matukio ya Miraji Athumani na tukaichambua na kwamba amefanya kiasi cha kuwa kuna mashabiki wa timu hiyo na kuona mkombozi wao mpya ni yeye hapo. Bana, kwanza pointi yangu kabisa ya kwanza ama pointi yetu ya kwanza wengi ambao tumemwangushia Miraji Athumani ni kwamba alisababisha penati na UD Songo kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika. Simba walikuwa na wakati mgumu kutokana na hadi dakika ya 86 kama tunakumbuka vizuri, kutokufunga bao lolote kabla ya Miraji kuja kusababisha bao lao. Bana Miraji ambaye msimu uliopita akiwa anatokea Lipuli FC ya Iringa aliingia dakika ya 62 kwenye mechi hiyo akachukua nafasi ya Mfalme Sharafu Eldin Shibobo. Kisha dakika ya 86 akaenda kusababisha penati kwenye eneo lile la 18 pekee, penati pekee ambayo ilizalisha bao la Simba ambalo lilifungwa na Erasto Edward Nyoni.
Lakini pointi yangu nyingine ama pointi yetu nyingine tulikaa tukaona ni kwamba aliwaua JKT Tanzania. Hakuwaua kwa unavyofikiria, bali aliwaua kupitia goli. Bana Miraji kuonyesha kwamba yuko moto kwenye mechi yake ya kwanza ya ligi akiwa na Simba, akawachapa JKT Tanzania kwenye mechi iliyoisha kwa mabao 3-0. Bana, mabao mengine mawili yalifungwa na Meddie Kagere, Mnyarwanda huyo striker matatizo sana kutokea pale Simba. Lakini kwenye mchezo huo Miraji ambaye anatumia jezi nambari 21 mgongoni akiwa kikosini hapo, basi alitokea benchi kisha baadaye alifunga bao ambalo liliwapa uhakika Simba wa kupata pointi zake tatu kwenye mechi ya kwanza, kwani walikuwa wameshaongoza kwa mabao matatu na kwa dakika zilizokuwa zimebaki ilikuwa ni ngumu kurudisha, na ni kweli hawakuweza kurudisha bao hata moja hao JKT Tanzania. Ebana, pointi nyingine iko hivi, huyu aliwalaza na viatu Mtibwa Sukari. Kivipi na imekaa vipi? Kama tunakumbuka kwamba Ijumaa iliyopita wakati Mtibwa Sugar wakijua tayari wamewaweza Simba na wataenda nao sare ya bao 1-1, mambo yalibadilika baada ya kulizwa na Miraji ambaye alifunga bao la pili la Simba kwenye mechi hiyo na kuipa ushindi timu yake wa mabao 2-1. Bana, mshambuliaji huyo alikuja kugonga msumari wa pili na wa mwisho kwa Simba kwenye mechi hiyo na kuifanya klabu yake kukusanya pointi 6 ikiwa moja ya timu ambazo ziko juu kileleni kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ndio kama hivyo, watu waliamini kwamba Simba na Mtibwa wanagawana pointi, lakini Sheva alikuja kupindua matokeo. Bana, pointi nyingine, huyu hapa tunaweza tukamwita ni mzee wa mabao ya mwisho. Kivipi? Kutokana na mwenendo wake, Miraji tayari ameshapachikiwa jina la mzee wa mabao ya mwisho, kwani ndiye mchezaji ambaye anafunga au kusababisha mabao ya mwisho kwenye mechi zao kila mara. Alianza na kusababisha bao dakika 86 dhidi ya UD Songo, kisha dhidi ya JKT Tanzania akafunga bao la tatu usiku usiku kabisa. Lakini na hata kwenye mechi ya Mtibwa tunakumbuka kabisa huyu ndiye aliyefunga bao la pili na la mwisho kwa timu yake na kuipa ushindi timu yake. Ishu nyingine ni kwamba Shevo ama Sheva ni silaha ya Patrick Aussems. Kocha wa Simba Patrick Aussems amekuwa akimtumia Miraji kama silaha yake pale anapoona mambo yamekuwa magumu. Alimtumia kama silaha kwenye mechi na UD Songo, lakini pia silaha kwenye JKT Tanzania, alikadhalika na Mtibwa, ambapo kwenye mechi zote alifanya kile ambacho kocha huyo alikitaka kwa kufunga mabao na kuipa timu yake pointi nzito nzito ama pointi moto moto. Kitu kingine ambacho ulikuwa kijui, pointi nyingine, huyu hapa bana ni mtoto wa nyumbani. Kitu ambacho unaweza ukawa hujui ni kwamba Miraji ni mtoto wa nyumbani pale Simba. Alianza soka lake Simba ya watoto ama Simba B, na alikuwa kwenye kile kizazi cha dhahabu cha Simba kilichochukua ubingwa mwaka 2012, kama utakuwa ulikuwa mfuatiliaji ama kama unakumbuka vizuri. Kikosi hicho kwa kumbukumbu zetu bana, tumekumbuka kiliwajumuisha kina Jonas Mkude, kina Saidi Ndemla, Miraji Athumani mwenyewe ambaye tunamzungumzia, lakini Haroni Chanongo pia alikuwepo, Edward Christopher kama sijakosea, Omar Salim, lakini pia Miraji Adam, Abdalla Seseme, Hassani Isiaka na wengineo ambao kikweli walikuwa ni madhahabu kipindi hicho katika kikosi cha Simba B, naizungumzia mwaka 2012. Lakini kitu kingine ni kwamba mwenyewe amefunguka. Mimi hapa nitamnukuu tu kile alichokisema Miraji Athumani. Anasema hivi, namnukuu: mimi kwenye mechi wakati nikiwa benchi huwa na kawaida ya kusoma wapinzani juu ya makosa ambayo wanayafanya, na ndiyo imekuwa silaha yangu kubwa. Ninapoingia ninafanya vizuri na kufunga. Lakini pia mara nyingi kocha Aussems amekuwa akinipa maelekezo ya kwamba ninatakiwa kuomba mpira na kushambulia kwa kwenda mbele, ndio maana ninafunga kwenye mechi zetu. Hayo aliyasema Miraji.
Athmani Sheva, jezi nambari 21 mgongoni, na ambaye tunamuona mbali kwa kweli. Lakini pia Matola ambaye aliwahi kumnoa amefunguka yake. Kocha wa zamani wa Miraji akiwa Simba B, Selemani Matola ambaye ni mchambuzi wa gazeti la Champion amefunguka juu ya kiwango cha striker huyo kama ifuatavyo: ninampongeza sana kwa kiwango anachokionyesha, kwani ni tangu alipokuwa timu B ama Simba B hashuki kiwango chake kwa muda wote ambao nimemjua, lakini ninaona kabisa akiwa atakuwa msaada mkubwa kwa Simba. Wakati akiwa Simba B ndiyo alikuwa star wangu na anajiamini atakuwa msaada mkubwa. Ninamuona akifanya vizuri hapo na atakuwa bora zaidi ya wachezaji wengi ambao amewakuta hapo. Hayo yalikuwa ni maoni ya Selemani Matola ambaye aliwahi kumnoa kijana huyu akiwa pale katika kikosi cha Simba B ambapo ndio alikuwa kocha mkuu wa Simba B, lakini pia akiwa Lipuli. Huyu hapa Selemani Matola ambaye kwa sasa hivi ni kocha msaidizi wa kaimu kocha mkuu wa Taifa Stars, lakini pia ananoa kikosi kutokea Kilimanjaro, nazungumzia Polisi Tanzania. Kwa ya ndo kama hivyo bana, hiyo ni kamati yetu ilikaa timu nzima ya Dream tukatafakari na tukajionea hayo, na pointi ndo hizo tumekuletea. Lakini ni kweli ukitazama Sheva amefanya mambo makubwa makubwa katika mechi zote chache ambazo ameshakwisha kucheza. Wacha tuende tukaone mechi yao dhidi ya wababe wao, au tunaweza tukaita ni wababe wa Simba. Hapa nawazungumzia Kagera Sukari. Tutapata kuona nini kita happen siku hiyo. Ni mwezi huu huo tutakusogezea kupitia hapa hapa Dream Online TV. Bana, mimi ni Sports Lady Ray Kavishe, nimeona sio kesi kama nitakudadavulia ambaye anaweza akaambiwa amebeba mikoba ya Okwi, na tumetathmini kwa sisi hapa ni maoni yetu, tumemuona ni Sheva ama Miraji Athumani. Wewe unahisi kati yao ambao ni Miraji Athumani, Deo Kanda, alkadhalika pamoja na Wilker Henrique da Silva, japo hatujamuona katika michezo mingi, lakini wewe unampa nafasi gani? Good news pia ni kwamba ameshapona na ameshaanza mazoezi na wenzake. Hapa namzungumzia Wilker. Basi naye tutapata kumuona kama atakuwa ni kisu zaidi ya Miraji ama Miraji atakuwa ni zaidi ya wote. Alikadhalika pia Deo Kanda na yeye ameanza mazoezi special program, mazoezi mepesi mepesi kwa ajili na yeye kurudisha hali yake awe sawa, kwani hata yeye pia alikuwa ni majeruhi. Lakini tathmini ama takwimu zimemwangukia Miraji Athumani kutokea hapa Dream Online TV. Wewe takwimu zako ama tathmini zako ni zipi? Dropisha your comment hapo chini, basi na sisi tutapita nayo na tutaangalia kwamba tulichokisema ni sahihi ama kuna mtu mwingine ambaye alistahili mikoba hii yeye ndo akabidhiwe. Sports Lady Ray Kavishe na timu nzima, basi tumeona tuwasilishe hilo kupitia mimi bana. Nikutakie tu wakati ulio mwema, endelea kutufuatilia Dream kwa zote kali na tutakusogezea kupitia hapa hapa. Bye bye.